Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shalom ndugu zangu, shalom wapendwa. Wapendwa katika Bwana na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri mahali popote mlipo. Basi pokeeni salamu zangu hizi, salamu zangu za upendo, salamu zangu za furaha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hizi salamu ni salamu za amani ambazo ninawasalimu leo katika jina la Yesu. Ndugu zangu, kuna kitu ambacho nataka tuongee leo, na maongezi haya ya leo au neno hili la leo au mahubiri haya ya leo, nataka ya kufikishe mahali fulani ukafanye uchunguzi binafsi wa maisha yako. Sema amen. Leo nataka tuongee kuhusu hili neno ambalo subject yake nimeita chunguza maisha yako na tubu. Amen. Chunguza maisha yako na utubu. Utubu kwa yale yote ambayo unajua ya kwamba haya nimeyafanya ni mabaya. Sababu baada ya kuchunguza na kugundua mabaya uliyoyafanya, nao sasa ni wakati wa kutubu. Kuna kitu kimoja ndugu zangu ambazo nataka niwakumbushe katika siku ya leo ni kwamba Yesu anataka rudi kutoa kanisa, sio mbali tena kama gisi tunavyofikiria. Muda wa Yesu kuja umebaki ni mchache sana. Anaweza akaje hata leo, anaweza akaje hata sasa hivi ninavyorekodi hii video. Jesus can come at any time from now. Sema amen. Anaweza akaje hata wiki kesho, anaweza akaje hata leo. Haya ninawaambia sio kama ni ile kawaida ya kuongea Yesu anataka kuja. Hapana, hii ni tofauti na ile kuongea ya kawaida kwamba Jesus is about to come. Hii ninawaambia kabisa kwa uhakika mkubwa ya kwamba Yesu anataka kuja. At any time from now, Jesus can come to take the bride. Kwa hiyo it's a good time for you kuchunguza maisha yako. Kwa Kifaransa wanasema faites l'inventaire de ta vie. Kaa chini, sema amen. Jichunguze ni wapi ulikosea Mungu wako. Haleluya. Usitazame wanadamu wanasema nini. Hapana. Usitazame ndugu zako wanasema nini. Hapana. Usitazame kaka zako wanasema nini. But sit down yourself na anza kuchunguza kila jambo katika yote uliyoyapitia, kuanza tangu uzaliwe mpaka sasa, sababu dhambi haizeeki. Amen. Ndugu yangu, sikia nikwambie, itakuwa mbaya sana na utakuwa ni huzuni mwingi sana kwamba Yesu aje alafu wewe ubaki. Let me tell you something. Baada ya Yesu kuja na kulitoa kanisa na kuondoka nalo, watakaobaki hapa duniani watabaki katika tabu kubwa mno. Are you hearing me? Watabaki katika shida kubwa mno, watabaki katika matatizo makubwa mno, ambapo hawatakuwa na mahali pa kukimbilia. Hii neema hii ambayo unayoiona itakuwa imemalizika, sababu hii neema ina mwanzo na ina mwisho. Watu watatafuta mauti wasiyapate, na siku hizo sasa ndio shetani sasa atatoa makucha vizuri. Haya yote tunaowaambia kuhusu kanisa Katoliki, siku hiyo ndio wakati ambao sasa yatadhihirika vizuri, na ndio wakati mtaona kumbe kweli kanisa Katoliki ndio makao makuu ya shetani duniani. Sema amen. Kwa hiyo ni huzuni mkubwa sana, ni uchungu mkubwa sana that Yesu aje kutoa kanisa alafu wewe ukabaki na umekuwa na opportunity na uwezo mkubwa wa kuchukua uamuzi katika maisha yako mwenyewe, na kwamba usingepasha kubaki, because kama kuna muda wa mtu kuchukua uamuzi, it's now. Other long other unasikiliza hii video, unatazama hii video, means wewe bado uko hai, means bado unapumua, means bado una macho ya kuona, una masikio ya kusikia, yani bado uko duniani hapa na wewe ni mtu ambaye bado unaishi katika mwili wa udongo. Kwa hiyo you have a good opportunity to take a good decision for your everlasting life. Na the only way for you to take the best decision, sema amen, is only kwa kufanya uchunguzi wa maisha yako na kutubu.
Kuna kitu nataka tuongee leo ambacho wengi hawataki tena kukifanya katika siku za leo. Wakristo wengi wa siku hizi hawataki tena kutubu maisha yao. Na njia pekee ya uwe kuwa na amani na Mungu ni kuondoa dhambi. No otherwise. Mtu asikudanganye. Amen. Kunena kwa lugha haifanyi dhambi ziondoke. Kutoa unabii haifanyi dhambi ziondoke. Kuhubiri kama ninavyohubiri hapa haifanyi dhambi ziondoke. The only thing that you can do to remove the sin from you, it's by repenting. Amen. And you will repent after believing in Jesus Christ. Say amen. Na hayo ndio maombi pekee ambayo Mungu anasikia kwa haraka, maombi ya mwanadamu kutubu dhambi zake. This is why I come to you, my dear brother. Ufanye uchunguzi. Kwa Kifaransa tunasema faites l'inventaire de ta vie. Tangu uzaliwe mpaka sasa. Amen. Sit down. Wewe kama wewe. Without involving anyone. Without calling even your wife. First of all, wewe kama wewe. Sit down in your room. Amen. This is how we are. Huu ndo Ukristo ndugu yangu. Hakuna Ukristo mwingine zaidi ya huu. Sit down in your room. Chunguza maisha yako. Angalia ni mangapi uliyapitia from you are born up to now. Hallelujah. Nataka kwanza tusome kidogo hapa. Tusome kwanza hapa katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Fungua vizuri pamoja na mimi. Fungua pamoja na mimi Wakorinto sura ya pili, na tutaanza soma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 13. Fungua pamoja na mimi hapo, fungua Biblia yako. Mimi natakaga wakati ninasoma na watu pia wanasoma pamoja na mimi, sababu tumekuwa na tatizo leo ya watu kutokusoma maandiko, kufanya kama vile wanaostahili kusoma tu ni wahubiri, kumbe sio hivyo. Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wake wa 5. Ninasoma Biblia yangu inasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Amen. Jijaribuni wenyewe. Kwa hiyo kuna wakati every man who is living here under the earth has a time to examine himself. Kwa Kiingereza hapa wanasema hivi, nataka nisome kwa Kiingereza. Examine yourself, examine toi-même kwa Kifaransa. Hey. Yani ujichunguze mwenyewe, ujifanyie mtihani mwenyewe. Na hiki ndo kitu ambacho wengi sana wamekosa, kwamba you don't have time to sit down and to look about your life yourself. Amen. Ndo kitu nataka tufanye leo. Leo hatuendi mbali. Leo ni kila mtu binafsi. Amen. Leo ni wewe binafsi, leo ni mimi binafsi. Kwamba kila mtu awe na muda wa kujichunguza maisha yote ambayo ameyapitia katika jua, hapa chini ya jua. Maneno yote ambayo ameyatamka hapa chini ya jua. Mawazo yote ambayo yamepita katika kichwa chake hapa chini ya jua. Umefanya nini na nini na nini maadamu uko hapa? Umemkosea Mungu wako wapi? Amen. So baada ya wewe kujichunguza, haleluya, ndio tutakuwa na muda sasa wa kutubu. It's what we gonna do today. Amen. Jichunguze mwenyewe. This is what the Bible says. Kwa nini mwenyewe? Kwa nini mwenyewe? Sababu baada ya wewe kuondoka katika dunia hii, hukumu hamtahukumiwa wawili au watatu, utahukumiwa tena mwenyewe. Can you say amen? Utasimama mbele ya kile kiti cha hukumu mwenyewe. Utatoa hesabu zako mwenyewe. Utahukumiwa kwa maneno yako mwenyewe. Ndio maana Biblia imesema hivi, jijaribuni wenyewe. Yani wewe mwenyewe, you must have a time to check inside you. This is a time. Kama kuna muda wa mtu kufanya uchunguzi wa maisha yake ni leo. Tuko mwisho wa siku za mwisho. Sema amen. Baada ya siku hizi hakuna siku zingine. Jesus is about to come. He can come at any time. Na hata kama Yesu hajaja, mauti yapo. Yanaweza yakaja yakakutwae kwa saa yoyote, dakika yoyote, na ukafariki.
Si kila mtu ambaye ana bahati ya kuambiliwa na Mungu siku atakayofariki. Sema amen. Mauti yapo pia, unaweza ukaondoke. Now ask yourself, my friend, ukifa leo utaenda wapi? Ask just that question yourself. Na kwa nini uende kuzimu wakati uko hai and you have that power to choose? Madamu huko duniani, I say it again, madamu unasikiliza na kuona hii video, means bado wewe ni mzima. You can choose everlasting life. You can choose Jesus Christ. You can choose the best thing. And the only best thing that you can choose is when you choose Jesus Christ. Can you say amen to this? And this is a time for you to choose. Why not? Sit down. Oh, tusome hapa katika Wakorinto wa kwanza 11, Wakorinto wa kwanza 11 na mstari wake wa 28. Sikiliza hapa. Wakorinto wa kwanza 11, nasoma katika jina la Yesu Kristo na mstari wake wa 28. Biblia yangu inasema hivi. Biblia inasema hivi hapa, lakini mtu ajihoji mwenyewe. Can you hear that? Eti mtu ajihoji mwenyewe. Hey. Na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Ujioji. Unajua sisi mbele ya kula meza kuna muda tunaita muda wa kujioji, na utajioji mwenyewe. Amen. Unajua ni mangapi mabaya uliyoyatenda, unajua ni mangapi maovu uliyoyapitia wewe mwenyewe. You have to sit down and to see what wrongness have you done and how to repair it. Ni bora ukachunge uhusiano mzuri na Mungu wako kuliko kuchunga uhusiano mzuri na wanadamu, sababu hawa wanadamu wote tunaowaona hapa duniani, marafiki zetu, ndugu zetu, baba zetu, kaka zetu, dada zetu, wako na sisi muda mfupi. But the wrong thing is that hawa ambao tunaowaona, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, wanaweza kutu influence katika mabaya ambayo yatatupeleka kuzimu. So you have to be very careful. Ndo maana Biblia imesema ujichunguze mwenyewe, just yourself, not two, sio wawili au watatu au wanne, wewe mwenyewe. Amen, sema amen. Ukae chini uwaze, because time is coming and I know most of you. Nimetazama hapo kwenye YouTube studio nikawa ninaangalia wale ambao wananisikiliza sana, nikagundua wanaonisikiliza sana umri, nikaona pale YouTube studio wanaandika umri wa wale wanaonisikiliza sana ni 25, 35, 45, 55 mpaka miaka 60 hivi. Hapo ndo mwisho. Now just imagine unahesabu tayari miaka 60. How many years remains? You see, you just remain with a short number of years. And after that short number, you will go. We are not the first to be on this earth. Wewe si wa kwanza. Remember that. Your father also was here, but he has gone. Your mother also was here, but she has gone. And you also, you will go. Now you must have a good time to sit down na kuangalia wapi unaenda vibaya, wapi unaenda vizuri, na kuona ubaya uko hapa na jinsi gani ya kumaliza. Amen. This is why the Bible is calling every one of us kwamba uwe na muda wa kujichunguza mwenyewe, sio wawili. This is just personal. This is about yourself to sit down and to see why are you this, where is the wrongness and how you have to repair it. Tusome kwanza hapa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 na mstari wake wa 4. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua pamoja na mimi Wagalatia sura ya 6 na mstari wake wa 4. Sikiliza mashauri ya Mtume Paulo, anasema hivi: lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake, wala si kwa mwenzake. Kwa hiyo kila mtu lazima apime kazi yake mwenyewe. Kila mtu lazima apime kazi yake mwenyewe, ndiposa sasa awe na muda wa kujisifu. Na huko kupima kazi mwenyewe ndo kujichunguza, kujioji, kuangalia ni wapi umeenenda vibaya. Sema amen. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 30 na embu tupasome kwanza katika kitabu cha Maombolezo Fungua pamoja na mimi kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ni katika Agano la Kale, Maombolezo sura ya 3 mstari wake wa 40. Biblia inasema hivi, sura ya 3 mstari wa 40. Sikiliza hapa, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Haleluya! Eti tuchunguze njia zetu na yani uchunguze wewe, wacha nipasome tena. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Uchunguze njia unazoenenda. Je, unatembea vizuri? My friend, what you are doing every day, is it good? Na utazichunguza kulingana na neno, hautazichunguza kulingana na mawazo yako. Hapana, utachunguza njia zako kuwa nzuri au mbaya kulingana na neno, according to the word of God. Je, hivi ninavyofanya na jinsi neno linavyosema, je, niko sahihi au siko sahihi? Now from there you will see kama jinsi unavyofanya ni nzuri au kama sio nzuri. Baada ya kuyachunguza unayoyafanya kila siku kulingana na nini? Na neno. It's time for every one of us to sit down. Amen. Na kuangalia jinsi gani anavyoenenda katika maisha ya chini ya jua. Kuna kitu nataka nikwambie hapa kuhusu haya maisha chini ya jua. Dunia ni kama vile yai ambalo liko hewani. Mungu ni mwenye akili nyingi sana, na akili za Mungu hazichunguziki. Na akaitengeneza dunia. Dunia ni kama vile tu yai liko hewani ambapo chini kuna moto. Ndio nilikuwa naambia rafiki yangu mmoja alikuwa anawaza waenda kuzimu ni huko chini, chini ya udongo. Nikamwambia hapana, kuzimu sio chini ya udongo. Akasema lakini sasa mtu wa Mungu, mbona kila mtu anaenda kuzimu anasema kwamba nikashuka, nikashuka? Ina maana wanashuka huko chini ya udongo. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Huko chini ya udongo hakuna kingine isipokuwa moto peke yake, ndio huko huko chini. Kwa hiyo dunia sio huko chini. Dunia kuzimu sio huko chini ya udongo. Hapana. Hii dunia iko tu angani hivi. Imeshikwa tu hivi angani. Kuzimu ni chini, lakini chini katika ngazi ya kiroho, sio katika ngazi ya kawaida. Sema amen. Kwa hiyo sisi tumewekwa katika dunia hii ni kama vile tu watu ambao wako katika yai fulani ambalo mwenye yai anaweza lilipue kwa muda wowote, kwa saa yoyote, kwa wakati wowote. Na ni makuu ya Mungu hayo. Tuko angani hivi. Usione nyumba hivi zimejengwa jengwa, usione nyumba hivi zinasimama juu ya huu udongo. Huu udongo uko tu angani tu, unasapotiwa na Mungu peke yake. Means any time unaweza ukaexplode. Mungu akitaka anaweza. Kwa hiyo we are very sorry kwa wanadamu ambao wako katika dunia hii tena wana mdomo mbaya wa kumtukana Mungu. It's because you don't know what you are doing. Sema amen. Kwa hiyo this could teach us that hapa tumekuja kuwekwa and we are here for a certain time. We not live here forever. No. Ni muda mchache tu ambao tutakaa hapa, na baada ya huu mchache kila mtu sasa ataenda pale alipotumikia. Sema amen. This is what every one of us must know every day, kwamba hapa tunapita. We are not sitting here forever. Uwe kijana, remember that. Uwe mzee, kumbuka hiyo. Uwe bado mtoto, kumbuka hiyo. That one day, one time, you will go. You will go. And na hii lazima ikukumbushe because your father has gone already. Maybe. Your mother also, maybe she has gone already. Your uncles, you must have one of your family who has gone off. Lazima yupo. Just one member of your family, you know one. If not your member of family, maybe one of your friends has gone off. That can teach you. Let it teach you that also one day also you will go. So why don't you sit down? Sawa, na kufanya uchunguzi wa maisha yako. And remember wapi ambapo umekosea Mungu. Sema amen. Na utubu maisha yako. Sikiliza ndugu yangu, kama kuna muda wa kujichunguza ndo huu. Kama bado unasikia hii video, unatazama hii video, chunguza maisha. Angalia ni wapi ulimkosea Mungu au mwanadamu mwenzako. Because tunakoseana sisi kwa sisi na tunamkosea Mungu pia. Tazama ni wapi ulimkosea Mungu au mwanadamu mwenzako. Tengeneza nafsi yako. Remember you have a soul. Na Biblia inasema nafsi itendayo dhambi itaangamia. Na hiyo nafsi yako, my friend, one day utaulizwa. Utaulizwa. You are not the first to live on earth. Wengi wameenda na wanaulizwa. Na hatutaki wewe ukaende kuzimu wakati unatusikiliza kila siku. More than watu zaidi ya 5,000 sasa, watu zaidi ya 6,000 sasa ambao wanatusikiliza kila siku kwenye social media. Amen. So why, kwa nini uende tena kuzimu wakati umeshasikia kweli yote? Ndo hii.
Hakuna kweli mbili, kweli ni hii moja tu ya neno la Mungu. Na ninyi wote ambao mnatusikiliza kwenye social media, tunataka hata kama tusipoonana hapa duniani, lakini one day mbinguni tukaonane. Sema amen. Tutajuana sababu sura zitabaki hizi hizi. Ukasema ah, ndo wewe, ndo mimi. Oh, ndo wewe, ah, ndo mimi. Tulipokuwa duniani ulinisaidia sana. Neno lako lilinisaidia tulipokuwa duniani. That is what we want. And the only way for you to go there is by repenting. My friend, kama kuna muda wa kutubu dhambi, ndo huu. No otherwise. Here I want to use this opportunity kuongea na ndugu, rafiki yoyote ambaye bado yuko katika hivi vyama vya shetani. Listen, najua ni wagumu sana kuokoka na ni wazito sana kusikia kweli ya Mungu, ambao wako katika hizi secret society, ambao wako katika vyama vya shetani, vyama vya mpinga Kristo. Namaanisha Freemasons, namaanisha Illuminati, namaanisha Skulls and Bones, namaanisha vyama hivyo vya kishetani, namaanisha GLBT, vyama kama hivyo vya kishetani, hivi vyote Lion Clubs, vyama kama hivyo vya kishetani, Eckankar, vyama kama hivyo vya kishetani ni vingi sana, secret societies ambazo zimedanganya vijana wengi sana. Listen my friend, shetani kazi yake ni kukudanganya, na anachodanganya anataka mwende wengi kwenye moto. Shetani hajawahi kamwe kuumba. Yeye ni baba wa uongo. All what he knows is just to lie on you. Amen. Na baada ya yeye kukudanganya, utakapokwenda ni pabaya zaidi. Shetani siyo Mungu. Hapana. Shetani ni gaidi. Shetani ni rebels ambaye alitupwa na Mungu kutoka mbinguni kwa sababu ya kiburi chake. And now he is still using ule uongo na kiburi chake ili kuvuta wanadamu wengi waende kwake, ili kwamba siku ya hukumu asife mwenyewe. Only that is what the devil can do. Now, shetani sio mzuri, hakupendi, hajawahi kamwe kupenda mwanadamu. Shetani anachotafuta tu ni kwamba haharibu mwanadamu. Unajua kwa nini hapendi mwanadamu? Sababu mwanadamu ameumbwa na Mungu ili ale mazuri ya Mungu ambayo yeye shetani aliyatamani ayale. Ndio maana alitafuta nafasi ya kwenda juu zaidi kuliko Mungu. Mungu akamshusha sasa. Sasa yale ambayo alikuwa anatafuta yale mwanadamu, Mungu amemwandalia hayo, ya kwamba mwanadamu atakula mazuri. So that is why the devil hapendi mwanadamu. Kwa hiyo yoyote ambaye anaingia katika hivyo vyama vya siri, hivyo vyama vya kishetani, hivyo secret societies, ambaye amedanganywa na shetani kwa njia moja au nyingine, na kualika kupitia video hii, repent, get away from that society, it will kill you. Tunao wengi sana, wengi sana, so many people who has been there and today they are not there. Why? Because they know what the devil is doing to them. Amen. Kuna nafasi moja tu ambayo utapata amani, it's in Jesus Christ. Kuna nafasi moja tu ambapo kuna amani ya roho, amani ya mwili, ambapo ukiingia hapa ndani unasikia roho, kuna amani. It's when you are in Jesus Christ. Rafiki yangu, kuna wengine wamepelekwa huko na utajiri, wanatafuta hela ya za haraka ili wajenge majumba. My friend, utajenga nyumba kubwa alafu mwishowe itaishia wapi? Remember, you will go one day, you will die one day. So unafia ili ujenge nyumba, only kujenga nyumba tu, nyumba my friend, mbona nyumba utaiacha baadaye? Unaweza ukaijenga leo na baada ya wiki moja unafariki, unaiacha. Kwa hiyo mtu mzima yoyote ambaye ana akili timamu hawezi akafie ili tu ajenge nyumba. No, kuna wengine wanaenda kwa sababu tu apate hela, anunue gari, gari tu la kutembelea. Mbona wa mguu tupo na tunatembea kwa mguu? Mbona wa pikipiki wapo na wanatembea kwa pikipiki? Kwa nini uende Freemason sababu tu ya chakula? Kuna wengine wameenda kwa sababu tu ya chakula. Listen, chakula mwisho wake ni chooni, gari mwisho wake ni breakdown kwa mechanic, nyumba mwisho wake ni kubomoa. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa usave ambacho kitaishi zaidi ya hapo. It's your soul, and your soul is what the devil is willing. Ndio kitu ambacho shetani anatafuta. So I'm using this good opportunity to tell you that you should end it today. Sema amen. Hivyo vyama vyote ambavyo shetani ameweka, hivyo vyama vyote ambavyo ibilisi ameweka katika dunia ya leo kwa lengo la kuvuta wanadamu, kukokota wanadamu ili waje wengi sana kwake. My friend, hao wote wanadamu wanaomfuata shetani hawatapata mazuri kamwe. Ibilisi atabaki tu kuwadanganya. Huyo ni baba wa uongo. Mungu ndiye aliyemwita baba wa uongo. Na nani anajua shetani sana kuliko Mungu? Sababu ni Mungu ndiye aliyemuumba na ni Mungu ndiye akakaa naye na ndo amemuita katika maandiko baba wa uongo.
Wa uongo. Yesu amesema hafati kingine yeye isipokuwa kuua na kuharibu. Ndio kitu pekee ambacho shetani anafanya. Kwa hiyo I use this good time to speak to you, my friend, ambayo uko katika hizo secret societies, kwamba you should live there. Get away from those society. I know it's very hard for you to understand this, but hear this voice. It's for you. It comes from God just for you. Leave those secret societies. Na wewe ambao ulikuwa na tamaa ya kutaka kuingia katika hizo secret societies, don't go there. Don't go there. Amen. Kule hakuna uzima, kule hakuna uhai, kule hakuna chochote kizuri, kule kuna mauti tu. Shetani hana kipya, shetani hana cha bure. Chochote atakachokupa atakulipia. Utapata 100,000 ya dola, lakini baba yako unaudhisha uzazi wako wote. Kuna secret nyingi sana sasa tukawaambie. It's for nothing that we come to speak to you like this, my friends. Listen, shetani ni mbaya mbaya mbaya, na usifikiri kwamba anakupenda. Hapana. Ona tulivyoona hapa majuzi majuzi Uganda, watu wanaenda wanakubali kukatwa vidole. Sijui kama ninyi mliona hiyo. Mliona hiyo ya Uganda jamani? Watu kutoka Tanzania, kutoka sehemu mbalimbali wanakubali kwenda kukatwa vidole vya miguu yao ili wapewe pesa. Can you imagine how crazy a human being is? Unakubali ukatwe kidole ili upewe pesa, kidole ambao ni mwili wako. My friend, shetani ni mbaya. He is attracting people with wealth. Ndio kitu pekee anachojaribu kuvuta nacho watu, mali. Sababu anajua wanadamu wanapenda sana pesa, wanapenda sana mali. Kwa hiyo wacha niwaingizie hii mali ili kwamba ni wakokote. I use this short time, my friend, my brother, my sister, listen. Shetani does not love you. And the only thing you can do is to save your soul. You have a good time. As long as you are listening to this video, means you still have a good time to choose. Amen. Sit down. Fanya hesabu ya maisha yako. Amua kumwacha shetani leo. It's very simple. Nenda kwa watumishi wa Mungu. Amen. Go to see the servant of God. Go to see them and tell them all the truth about you. Amen. Na utaona Mungu atakusaidia. Hiyo ndio njia pekee ya wewe kusaidika. Go to see the servant of God. Tell them everything about you. Waambie wapi uliingia, waambie uliingia kwenye nyumba gani, waambie walikuinitiateje katika hayo mambo, waambie ni nani aliyekuingiza katika huo uchawi, waambie walikupa kitu gani na kitu gani. Then leave everything to God and ask them to pray for you and God will save you. Naamini watakuja na vitisho kama kawaida yao. Kila wakati mtu akitoka kwao wanamtisha kwamba tutakuua, hutafanya wiki, hutafanya mwezi. Hivyo ni vitisho tu vya shetani. Shetani kazi yake ni kutisha, lakini let me tell you, kwa Mungu kuna security nzuri sana. Kwa hiyo go to God. Go to God his servant. Go to the church. Speak to the man of God. Hallelujah. And you will see the one who will help you. His name is Jesus Christ. It's not the man of God himself, but Jesus is still there. And that man is the one calling you through this video. Amen. Man of God will go and will pray for you, na utakuwa katika usalama mzuri sana. Tunao wengi sana ambao wametoka katika vyama vya kishetani na leo wapo, na wengine mpaka sasa ni wahubiri na walikuwa watendakazi wa shetani jana. Kuna wengine mpaka walikuwa mawakala wa shetani, lakini today they are preaching the gospel of Jesus Christ. Means you are not the first. Amen. Leave that society. Leave that secret society. Leave it today, not tomorrow, but today. Take your decision today and leave it today. Don't go again to their meeting. Start doing it from now. They will not kill you. All what they will do is just to intimidate you. But they can't kill you if you are in Jesus Christ. And they know that. They know Jesus Christ is above the devil. Jesus Christ is above Lucifer, their God. They know that. Hata shetani mwenyewe anajua hiyo kwamba Yesu Kristo ana nguvu kuliko yeye. He knows it. Amen. So when you go to Jesus Christ, uko katika mahali pazuri sana, una usalama mzuri sana, kwake kuna kila kitu bure. Rafiki yangu ambaye bado unaingia katika hivyo vyama, from today don't go there again. Stop going there. Amen. Kwa hiyo njia pekee ya kufanya ndo hiyo, sio kwa hao tu. I will take again another good time, sababu nina list hapa ya watu ambao Mungu ameniambia niongee nao kupitia hii video. Pia hapa Mungu ameniambia niongee na wanawake wanaojifanya mabwana katika ndoa. Wa kwanza walikuwa hao watu wanaokwenda kwenye vyama vya kishetani. Nimeshafikisha ujumbe tayari. Nina ujumbe wa pili hapa wa wanawake ambao hawakubali kukaa nafasi zao katika ndoa.
Katika neno hili Bwana ameniambia nikwambie hivi, mama, mke wako ana haja, mme wako, your husband, ana haja ya kitu kimoja tu, hana haja ya vitu vitatu vinne. Mme wako ana haja ya kitu kimoja tu, umtii katika kila jambo. Basi akikwambia A, fanya A. Akikwambia fanya B, fanya B. Akikwambia fanya C, fanya C. That is what a man needs. Just the obedience. Yani ili kumtii, ili kumsikiliza. Anapokuambia nenda hapa, unaenda. Usiendi, hauendi. It's all what he need. Najua una reason huenda za kumpinga. Okay, you can have 100 reasons. Lakini remember this, he is your husband. Na mwanamke yeyote, I repeat again, mwanamke yeyote anayejaribu kushika nafasi ya mwanamume katika ndoa hataenda mbinguni. I say it once more. Mwanamke yeyote anayejaribu kujifanya bwana katika ndoa hataenda mbinguni. Mwanamke una nafasi yako katika ndoa na mwanamume ana nafasi yake katika ndoa. Mwanamume ndiye kichwa cha ndoa. I don't have to read it because you know all what I'm talking is in the Bible. Mwanaume ndiye kichwa cha ndoa, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, mwanaume pia ndiye kichwa cha ndoa. Na wewe mwanamke unaombwa kumtii mume wako katika kila jambo. This is the Bible. I'm just quoting the scriptures to obey him in everything. Najua una masababu chungu tele. Mme wangu ni mlevi, sio Mkristo. Hata kama ni mlevi, you must obey him. Hey, sasa nitaobey hata akiniambia kitu chenye kuwa kinyume ya neno? Hapana. Akikwambia kilicho nyume ya neno? Hapana. Akikwambia kitu ambacho si neno, you can't obey him in that. Sawa, hapo tunakubaliana kwamba huwezi kuobey mwanadamu yoyote akikwambia kilicho kinyume ya neno. Lakini he is your husband. Hata kama ni mlevi, anakuja every day analewa, that's your husband. You must obey him. And if you don't do that, hata ujiite kuwa Mkristo, hata kama hauvai suruali, lakini kama huheshimu mume wako, you will go to hell. Hata kama unaniheshimu mimi, ila kama uheshimu mume wako first. Your husband is your Lord. Sara aliita Abraham bwana wangu. Unajua bwana? Okay. Kwa hiyo that is your husband. Listen my mama. Wanawake sikilizeni. I have your message from the Lord. And this is particularly for you, woman, ambao hamtaki kutulia katika ndoa, ambao mnataka kuleta fujo katika ndoa. Huenda kwa sababu una kipato kuliko mume wako, huenda kwa sababu kwenu wana pesa kuliko mume wako. No, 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 no. Mama, sikiliza, kama hauheshimu mume wako hutaenda mbinguni. Uwe mhubiri, usiwe mhubiri, uwe mwanamke wa utakaso, usiwe na utakaso. Unaweza usiweke makeup, unaweza usivae suruali, unaweza usivae mawigi, unaweza unaenda kanisani kila siku, unaomba kila siku, lakini as long as you don't respect your husband, you will not go to heaven. I'm speaking it to you in the name of Jesus. Because you don't respect him, you will not go. Hata kama ni mpagani, hata kama haamini neno, hata kama yukoje, you must. It is a must. He's your husband. Hii ndio tatizo tulionayo katika ndoa zetu leo. It's only just because kila mtu hakai nafasi yake. Mwanamke hakai nafasi yake na mwanamume pia hakai nafasi yake. Na haswa mwanamke. Kama kila mwanamke angekaa nafasi yake katika ndoa, kusingekuwa matatizo katika ndoa. Amen. Na wewe nafasi yako ipo. Usiwe tu haraka kutusi mume wako. Hapana. It's not true. It's not true. He is your husband. You must respect him. This is the message for you. My mama, I hope you hear it. Sasa tazama, where did you make it wrong with your husband? Call your husband. You are a Christian. It's just for woman. Yani hii message is just for woman. Wewe ni Mkristo. You know wapi kwenye mlianza ubaya. You know where it started goes wrong with your husband. Call him. If he's still alive, call him. If you don't have his phone number, look for it. Kama uko na yeye hapo nyumbani, call him this night on the bed before you sleep. Tell him, my husband, nina kitu nataka nikueleze. And sit down, tell him everything. Na muombe akusamehe. And from now, start living as a Christian. Ukristo lazima uanze katika ndoa yenu. Ukristo lazima uanze katika familia yako.
Ukristo sio kuanzia kanisani, hapana, unaanzia ndani ya nyumba yako. Sasa wewe mama, kama uheshimu mume wako, unataka Ukristo gani? Unaleta kizuizi, unaleta sababu eti simheshimu sababu ni mpagani. Nani alikwambia mume wako akiwa mpagani usimheshimu? Who told you that? Which Bible did you read? Ukitaka kuolewa, kama hujaolewa, tunakushauria uolewe na Mkristo. Lakini kama umeshaolewa, uko tayari ndani ya ndoa na mume wako hajaokoka, that is your husband and you don't have any right to leave him. Hey, I'm telling you, listen. Ukijaribu kuacha mume wako, ukijaribu kuacha mume wako, ujue uko safari kwenda kuzimu. Yaani kitendo tu cha wewe kumwacha tu, ujue unaelekea kuzimu. You don't have any reason to leave your husband. You don't have it. Oh, ni mlevi. Oh, alipia watoto ada ya shule. Oh, yani all what you can tell me, you don't have any reason. Oh, ni mzinzi, nimemshika mume wangu uzinzi. It's not a good reason for you to leave your husband. It means there is no any reason that you can give that can allow you to leave your husband. There is no such as a reason. Sawa. Only him, he can leave you. And he can only leave you just of one reason. Sawa. There is a difference between fornication, uzinzi na uasherati. I have spoken this in the last video. Nafikiri mlisikia jinsi nilivyoongea utofauti kati ya uzinzi na uasherati. Na sababu gani tu ya uasherati peke yake. Na uasherati ni nini? Ni kufanya tendo la ndoa alilolifanya kabla hajaolewa. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamfanya mwanaume akamwache mke wake. Kwa uzinzi ambao mke wako aliufanya kabla hamjaoana, ambao hakutengeneza kwako kabla hamjafunga ndoa. Hiyo peke yake. Ndio si. Kwa hiyo unaona kiasi gani ilivyo ngumu mke na mume kuachana, eh? So my mama, you don't have any reason to leave your husband. Stay there. Hapana mama mchungaji, mume wangu ni mbaya sana. Mume wangu ananikataza kwenda kanisani, hataki nisiende kanisani. Pray God, God will speak to your husband. Atakuruhusu one day utaenda kanisani. But don't leave him. Ukimwacha mume wako, you are going to hell. You must go back to your husband. Kama ulikuwa umeshaachana na yeye, go back to your husband. Unasikia mama? Go back to him. Start looking for him right now. Hiyo ndio ujumbe. I'm just delivering the message. Kama utakubali sawa, kama utakubali it's up to you. But all what I have to do here is just to deliver the message. Baada ya hao wanawake, kuna kitu gani hapa? Yes, nimeambiwa pia niongee kuhusu wezi wa zaka. It's time, ni wakati wa kukaa chini na kuchunguza wezi wa zaka, watu wanaoiba zaka. Hey, yeah. My God, I don't know where to start with this. Unapoiba zaka, unaibia Mungu. Na unapoibia Mungu, umeibia mtu ambaye astahili kuibiwa. Yaani unapoiba zaka, katika lugha nyingine, unajiibia tena mwenyewe. Sababu zaka inafanya kazi vipi? Zaka inafanya kazi hivi. Tuseme kama vile wewe ni mwananchi na serikali yako iko. Nini kinachojenga nchi yako? Nini kinachojenga barabara unazopitia leo, barabara nzuri? Nini kinafanya serikali yako isonge mbele? Ni tozo ambayo wewe unatoa. So unapotoa ile tozo inafika serikalini, ile ile tozo uliyopeleka serikalini tena inasaidia tena kujenga barabara ambayo wewe utapita kesho, kesho yake, wewe mwananchi. Kwa hiyo unatoa tozo kwa serikali, serikali inachukua ile tozo inajenga barabara, wewe tena unatumia ile barabara. Sasa usipotoa tozo, barabara haitajengwa, ni wewe utapita kwenye barabara ya vumbi. Nani anaibia nani? Si unaona unajibia mwenyewe. Kwa hiyo usipotoa tozo unajiua mwenyewe, sababu serikali haitafanya maendeleo ya nchi. Na ndivyo ilivyo na dhaka. Usipotoa dhaka unajiua mwenyewe, sababu katika dhaka kuna nguvu za ulinzi wa familia yako. Katika dhaka kuna nguvu za baraka zako za kimwili na za kiroho. Katika dhaka kuna agano la kipekee la wewe na Mungu wako. Kwa hiyo unapoiba dhaka unaita magonjwa yaje kwako, Unapoiba dhaka unaita umaskini uje kwako. Unapoiba dhaka unajiiba mwenyewe, unaita matatizo yaje kwako, sababu ni dhaka ile ile ndio tena itakutendea wewe mazuri. Kwa hiyo yoyote ambaye anaiba dhaka, ujue unajiletea matatizo makubwa mno, na ukifa haya mambo yatakutana na wewe. Hiyo dhaka, huu wizi utakutana na wewe. Kwa hiyo yoyote ambaye anaiba dhaka, from today stop it. Baada ya watu wa dhaka okay, baada ya watu wa dhaka kuna nini hapa? Kuna watoto wasioheshimu wazazi na kuna watu wanaowawadhia watumishi wa Mungu vibaya, ndio wawili wanaobaki. Okay, message ya watoto wasioheshimu wazazi. Mtoto yeyote asiyeheshimu mzazi wake, huyo tayari ni maiti ya kwenda kuzimu. You must respect your father and your mother. Your fathers and your mothers, you must respect them. Ni neno limesema, mtoto heshimu baba na mama upate kuishi siku nyingi duniani. Kwa hiyo mtoto yeyote ambaye haheshimu baba, haheshimu mama, hana siku nyingi duniani. Sema amen. You young children, your Lord here on the earth is your mother. Usimdharau mother. Sio kwa bure Mungu kakuweka miezi 9 katika tumbo la mama yako. Mama yako kakulea muda wa miezi 9. Mama yako baadaye kajifungua kakulea mpaka umekuwa leo jinsi ulivyo. It's because your mother was a good woman. If she was not, maybe you should not be there. Na kuna kitu nataka niongee hapa ambacho Bwana amenikumbusha sasa hivi. Kuna wengine hawaheshimu wazazi wao just because they know their fathers and their mothers are witchcraft. Wana witchcraft. Eh? Uchawi. Let me tell you, hakuna Bible verse ambayo inasema if your mother has a witchcraft, don't respect her. Hakuna hiyo Bible. Hakuna Bible verse ambayo inasema kama your father has a witchcraft, don't respect him. Hakuna hiyo verse ya Bible. My friend, Biblia ilisema watoto watiini wazazi wenu. Full stop. Haikuongea wazazi kama hawana uchawi uwatii, lakini wakiwa na uchawi usiwatii. Hakuna Biblia kama hiyo. You just have to respect them first. Haijalishi wana nini, haijalishi wanapitia nini. Kwa hiyo sikiliza, if you went very far from your family, it's time for you to go back. Huu ni muda wa kuripea sasa. Ni muda wa kuripea kila kilichoharibika. Sawa, you are a Christian. Remember to go back to your father. Remember to go back to your mother. Hakikisha unaishi vizuri na mama yako. And tell her the truth. Mwambie mama, nimeenda mbali sana na nimekushakia katika uchawi, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuachana na wewe, lakini siwezi kuachana na wewe, ni mzazi wangu. Kama una uchawi mama, uache. Uchawi ni mbaya, utakupeleka pabaya. Uchawi sio mzuri mama yangu. Shetani ni mbaya. Ondoa uchawi kama unao mama yangu. Na zaidi ya hapo, mimi mwanao nilikuwa nimesha, yani nilikuwa sikutaki tena. Nakuja uniombe, naombe msamaha, unisamee, unihurumie, tuwe pamoja, tuwe na amani. Lakini pia mama, kama una uchawi, ondoa uchawi. Asante mama. Speak it that way. Sawa, kwa ajili ya kujiosha wewe, usije kuonekana mbele za Mungu kwamba uheshimu wazazi, sababu wazazi wote wana madhaifu. Hakuna mzazi ambaye hana madhaifu. And na Biblia inasema waheshimu wazazi wenu. Amen. Hallelujah. Wa mwisho, kuwazia watumishi vibaya. Okay. This is the last message. Wewe kila mtumishi anayemboya mgonjwa na mgonjwa akapone, unaita ni Freemason. Listen my friend, my dear brother, listen. Heshimu watumishi wa Mungu. Sawa, hata kama aamini kama wewe, heshimu. Usikuwe haraka kuleta comment mbaya kwenye video zako. Unaingia kwenye video ya mtumishi wa Mungu because he doesn't believe like you. Wewe ni wa kwanza kuleta comment mbaya. Wewe ni wa kwanza kumsema vibaya. No, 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 no. Don't do that. Utakuja kugusa Roho Mtakatifu na itakuletea matatizo makubwa katika maisha yako. Learn how to control your mouth. Learn how to control your tongue. Don't be very quick to speak badness about others. It will not help you. Okay? Respect the man of God. Utaambia, mchungaji, maana unajua kuna watumishi wa shetani. I know that.
So unajua kuna wengine ambao I know kuna wengine watumishi wa shetani, wengine wametoka Freemason, wengine wana nguvu za giza, I know. Lakini I'm talking to you. Don't ever speak badness about a servant of God. Stay calm. Ukiona mambo yamekupita huyaelewi, shut up. Just believe what you have to believe. Na ukiona watumishi wa Mungu wawili wanabebana, you shut up. Acha wabebane. Kila mtu ana upako wao, kila mtu ana upako wake. Kama ukiona watumishi wa Mungu wawili wanabebana, leave them. Wewe kama mwamini, shut up. Believe the word, move forward. Nasikia jamani, msiwe haraka kugusa wapakwa mafuta wa Bwana. Sio kweli, ni mbaya. Mungu daima anakataa hilo. Let me tell you, differences hazitaisha. Hizi difference katika mafundisho hazitaisha. Hata wakati wa Yesu zilikuwepo. Sawa? Okay, wacha nikueleze kitu kimoja. Hapa sasa naamini hapa sasa utakubali. Si unajua Yohana Mbatizaji? Yohana Mbatizaji, wanafunzi walikwenda kwake. Wakamuuliza ufalme wa Mungu uko wapi? Akasema, akaambia watu tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Si ndio hivyo? Wale wale wanafunzi wakatoka kwa Yohana Mbatizaji wakaenda kwa Yesu. Yohana amesema ufalme wa Mungu unakaribia. Yesu akamuuliza ufalme wa Mungu uko wapi? Yesu akajibu akasema, mtu asikwambie ufalme wa Mungu unakuja au uko kule au uko kule. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa niambie, si ungesema Mungu na Yesu na Yohana wanapingana? Na ni nani aliintroduce Yesu pale kwenye mto? Si ni Yohana? Alisema tazameni mwana wa kondoo aiondoaye dhambi. Yesu. Ni Yohana ndiye alimintroduce Yesu kwa ulimwengu. Sawa. Lakini sasa sikiliza, Yohana huyo huyo anasema ufalme wa Mungu unakaribia, yani unakuja. Yesu yeye anakuja, anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Mtu asiwaambie uko kule wala uko kule. Sasa hapo nani anasema kweli? Yesu au Yohana Mbatizaji? Do you see? Differences haziishagi. Lakini Yesu mtumishi wa Mungu, Yohana mtumishi wa Mungu. Do you see, my friend? Kwa hiyo usikatae mtu sababu haamini kama wewe. You just believe what you believe and move forward. Na mwingine mheshimu jinsi alivyo. Ukipata opportunity msaidie, ongea na yeye. Sawa. Usifikiri wrong comment yako kwenye WhatsApp au kwenye YouTube itabadili imani la mtu. Hapana, it cannot. Only Jesus can do that, but not you, a human being. Nimeona wengi sana wakiongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu walioko Tanzania, wengine walioko Kenya. All what they know is just only wrong comment. My friend, you are not a saver. To save human being is not your job. It's only the job of Jesus Christ. Hata utusi mtu, you are killing yourself for nothing. Sawa? Kwanza kuna wakati mwingine hata hizo comment zako WhatsApp, YouTube hazisomi. Sasa kwa nini unabaki unatusi mtu? Why? Utake nini? Upate nini? Listen, katika hizi magrupu zetu za WhatsApp, ukiona maongezi yanaanza vibaya, hey, kaa kimya, don't comment. That's all. It's the only best way. Wanaanza ongea vibaya, you keep calm because you are dealing with your soul, your soul. Kwani wewe uko kazi yako ni nafsi 20 au nafsi moja? Si moja ndio ya kwako. Alafu kaa kimya. Don't comment. Ndio jinsi tulivyo sisi na watumishi wote ni hivyo. Nikiwa kwenye grupu la WhatsApp, nikiona wanaanza ongea matope, wanaongea ujinga, wanaongea mavi ya kuku. Kumbuka ule rais wa Kenya anasema mavi ya kuku kabisa wewe. Sawa, nikiona wanaanza ongea mavi ya kuku, I just keep calm. I don't comment, I don't read nothing. I can read but I don't do nothing. Why? Because naona haina maana hii. Huu ni upumbavu. Mwisho mwisho wake itakuja kuchafua nafsi yangu bure. So I just have to sit calm. Na ndivyo gisi unapaswa fanya na wewe. Don't be very quick to speak the badness of the servant of God. No, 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 don't do that. It will kill you. Okay? Stay calm. Ukipata muda mzuri, ongea na yeye. Sema amen. Hizo jumbe 3, 4, 5 ambazo nimeletea hao watu tofauti, Bwana ameniambia niwafikishie ninyi, and you have to repent. Hallelujah. Au na unapaswa kuremember one thing. Kitu ambacho hupaswi kusahaulika is that your life is under record. Everything that you are doing is under record. You are not yourself, my brother. Usifikiri unatenda mwenyewe. No, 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 no. You are recorded. Everything that you have ever done is under record of God. You are recorded. Remember that. Na hiyo record itatumiwa siku moja kukuhukumu wewe tena.
So you have to be very careful in what you are doing and in what you are speaking, because the same record, the same way that you are speaking, the same act that you are doing, you will be again used against you. Hallelujah. Tusome hapa katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza. Sikiliza vizuri hapa. Yohana wa kwanza, ujue kama Mungu anajua yote. Anafahamu everything. God knows everything about you. Na kuna kitu unafanya kwa siri ambayo Mungu hajui. Hapana. Na ananakili kila jambo. So be very careful. Sababu Mungu ananakili mpaka mawazo yako. Mungu anarekodi mpaka mawazo yako. Hizi kamera za wanadamu hazirekodi mawazo, ila kamera ya Mungu sasa hiyo iko special. It's a very special camera because it can record even your thought. Kwa hiyo everything you are doing here, it's under record. Remember that. Open your Bible with me. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tuko kwenye kazi moja, nikamwambia hili neno, my friend, you are under record. You are under record. You go everywhere you go. Remember that. You are under record. Usifikiri that you are just doing it for doing. No, no, no. You are recorded. Wanakurekodi. Hey, hey. Twende hapa katika kitabu cha Yohana. Yohana wa kwanza, yes. Sura yake ya 3 na mstari wake wa 20. Biblia inasema hivi, sikiliza hapa. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Can you say amen? Sema amen. Anajua yote. God knows everything. Yote including you. He knows you. Anajua ukienda, anajua ukitoka. Anajua unalofanya usiku, anajua unalofanya mchana. Ukipiga hatua, Mungu anajua mpaka hesabu ya hatua ulizozipiga. Mungu anajua. Mungu anajua unachowaza, anajua unachokifanya, anajua kila kitu. Na hiyo record, the same record, the same record, the same record will be again used against you. Be very careful. Hallelujah. Nataka niongeze hapa kidogo. Ujue ya kwamba Mungu anajua yote. Kila kitu anafahamu. Anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Vipi sasa unaweza ukajiachilia hivi tu? Uishiishi tu kama mpumbavu asiyejua ukweli. Na wakati unajua ukweli. Amen. Wengine mmeambiliwa kabisa kweli yote, mmeifahamu, lakini bado mnarudi nyuma. Mungu haziakiwi. Anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Mathayo 10:30. Tusome hapo. Mathayo sura ya 10 na mstari wake wa 30 inasema hivi: lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Nywele za vichwa vyenu, nywele. Unaweza ukahesabu nywele wewe? But God knows even the number of your hairs. Now see, can you play the game with that man? He is aware of everything. He knows everything about you. Kila kitu kiko wazi mbele za Mungu. Soma katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 13. Hakuna siri mbele za Mungu. Kila kitu kiko wazi. Amen. Ayubu 24:23. Mungu anaona mienendo yetu sisi sote na anajua mwenendo wa kila mmoja kuanza utotoni. Mungu anakujua. Amen. Na anajua yote unayoyatenda. Na hayo yote unayoyatenda usipoyatengeneza sasa yatakuletea matatizo. Njia pekee ya kuvuta rekodi mbaya katika mkanda wako ni kutengeneza, kuomba msamaha, kutubu na kuyaacha. Hallelujah. That is the only way. That's the only way you can go and it deletes every bad thing that has been recorded. I want that you record that day. Rekodi yako iwe nzuri. That wakati rekodi yako itakapochezeshwa ionekane ilikuwa rekodi nzuri from the beginning up to the end. You have the power today to delete everything bad in your record. Una hizo nguvu and you can delete it now. Because huyo huyo Mungu ambaye anakuja kukuonya leo, sema amen.
Huyu huyu Mungu ambaye anakuja kukuonya leo kupitia hii voice ni huyu huyu Mungu atakuhukumu tena, sababu yeye anajua mabaya yako yote. Sikiliza historia fupi hii ya mtetezi hakimu, nimeita hivyo mimi. Historia ya mtetezi hakimu iko hivi. Kuna jamaa mmoja alikuwa tajiri sana. Huyu jamaa tajiri, kazi yake ilikuwa kuuzisha dawa za kulevya. Sasa huyu jamaa alikuwa anajitegemea sana, mtetezi wake alikuwa mtu mkubwa na advocate ambaye amesomea, kwa hiyo ni mwanasheria ambaye amebobea, anajua kumtetea hata akifanya mabaya. Siku moja huyu jamaa akaenda akashikwa kabisa life na dawa za kulevya. Akaambia hakimu wake, mtetezi wake, mtetezi ye, wamenishika na dawa za kulevya. Mtetezi akasema, hiyo ndogo tu, mimi nitamaliza. Wakaenda kwenye mahakama, mtetezi wake akasimama pale, akamtetea, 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 akamtetea. Bwana jamaa akashinda kesi. Akatoka pale anajipiga kifua. Sasa unaona nimeshinda kesi. Mimi nina mtetezi wa ajabu mimi bwana. Mtetezi wangu bwana anajua sheria bwana. Nimeshinda kesi. Lakini yule mtetezi alikuwa hachoki kumuonya yule jamaa. Akamwambia, lakini rafiki yangu sikiliza. Hata kama tunashinda hizi kesi, ila hii issue ya kuuzisha madawa ya kulevya sio nzuri. Achana na hii issue. Anajibu mtetezi anamwambia, wewe nimekuajiri sababu ya kunitetea, mbona unataka kuniletea ujinga? Mashauri yako kapelekea watoto wako. Mimi biashara vyangu vinasonga mbele. Okay, jamaa anakaa kimya. Siku nyingine wakamkuta ameua mtoto mdogo kwa ajili tu ya madawa yake ya kulevya. Akaambia watu tena, haina shida, mimi nina mtetezi mzuri sana ambaye ananiteteaga na sitashindwa. Wakaenda mahakamani. Tena kesi ikaja mahakamani. Mtetezi tena akasimama. Akamtetea, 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 akamtetea mpaka jamaa akashinda kesi. Wow. Jamaa akaambia watu, si mnaona? Nimewambia mimi niko na mtetezi mzuri sana. Lakini ule mtetezi tena hakuchoka, mtetezi tena akarudi akamwambia boss, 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 hizi kazi zako boss, ni kweli uliua mtoto, lakini hata hivyo nimekutetea. Lakini boss, achana na hizo kazi, zitakuja kukumaliza. Anamjibu, wewe achana na mimi, wewe fanya kazi yako ya utetezi, hata achana na mimi. Okay. Siku nyingine sasa baada ya huyo mtetezi kumtetea siku nyingi, kumbe serikali ilipenda ule mtetezi kwamba anabobea sheria. Serikali ikampandisha ule mtetezi cheo, ule mtetezi akawa hakimu, hakimu mkuu, jaji mkuu. Yule jamaa kule hajajua, yule jamaa akaenda akaua mchungaji mwingine. Na siku hiyo sasa akaita ndugu zake, akaita majirani, akaita watu, akawasema hata kama nimeua mchungaji, twende kwenye koti, nina mtetezi mimi. Jamaa akashika simu akampigia mtetezi, akamwambia jamaa, nina kesi kule ya mchungaji aliyefariki, ule mchungaji ni mimi. Kwa hiyo nataka tukutane mahakamani ukanitetee tena kama kawaida yako. Mtetezi akasema sawa, tukutane mahakamani. Wakaenda mahakamani. Yule bosi alichoshangaa kufika mahakamani kuangalia mtetezi wake amekuwa hakimu. Havai tena mavazi ile ya watetezi, ile black and white. Amekuwa sasa hakimu na anavaa zile nywele za kina hakimu kichwani, amevaa ile kanzu ya hakimu. Jamaa akashangaa. Mtetezi wangu amegeuka kuwa hakimu. Jamaa alianza kutetemeka mwenyewe. Hakimu akamwambia, wewe ulikuwa mteja wangu, ulikuwa rafiki yangu sana, ulikuwa mtu ambaye nilitetea sana, na kila mara nilipokutetea nilikuwa ninakwambia achana nayo maisha mabaya, sio maisha mazuri, lakini hukusikia. Sasa leo umeua mchungaji, siko mtetezi tena, hapa nimekuwa sasa hakimu, na hapa lazima nitumie sheria. Ule ameuana na zile kesi zingine zote alizoshinda shinda alikuwa amezifanya kweli, hata kama nilimtetea. Wekeni ndani. Wakamweka jamaa ndani na utajiri wake wote. Ndivyo ilivyo kwako na mimi, ambao leo Yesu bado ni mtetezi wetu, anatutetea kabisa kwa makosa tunayoyafanya, anatutetea. Lakini pia anapotutetea anakuja kukuonya. Ndo hii video hivi anakuja kukuonya. Si Yesu amekutetea pale juzi, amekutetea jana, leo tena amekuja kukuonya. Acha hayo maisha, ni maisha mabaya, yatakupeleka pabaya. Wewe unamjibia kwa kiburi, unamwambia hapana, nitafanya tu maisha yangu. Siku moja huyo huyo Yesu atakuwa hakimu, amekuja kukuonya kupitia hii sauti. Kuna siku moja utamkuta yeye sasa ndo hakimu, hayuko tena mtetezi. Na siku hiyo hakuna kingine, hakuna cha msamaha. Siku hiyo ni sheria itafanya kazi. Repent. Amen. You still have a good time to repent. Tubu maisha yako, jiweke uhalali na Mungu. Haleluya.
Ni wakati wa kutengeneza. Njia pekee ya wewe kuvuta rekodi mbaya katika rekodi yako, ya ile rekodi ambayo Mungu anafanya kwa ajili yako, ile rekodi ambayo Mungu amerekodi maisha yako, njia pekee ya wewe kuvuta ni kutengeneza maisha yako. Repent, my friend. You still have a good time. The time is coming where you will not have time to repent. Bado uko hai, unaona hii video, wewe ni mzima, tubu maisha yako, tengeneza. Na Yesu yuko karibu sana, atakupokea, atakusamea. Unajua inakuwaje dhambi inaposamewa? Unapotubu dhambi, Mungu anaposamea dhambi, anachukua ile dhambi, anarudisha ile dhambi kwa mwenye dhambi. Unajua mwenye dhambi ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo kila dhambi inayotubiwa inarudi kwa shetani, inakwenda kumpiga kifuani, pupu, anastuka, anasema hu, duniani kuna mtu alitengeneza. Kuna mtu alitengeneza. Tengeneza, my friend. I'm inviting you today to repent. Let's read here katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusome hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wake wa 19. Biblia yangu inasema hivi, sikiliza kwa makini hapa. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zivutwe. Ina maana zinaandikwa ili kwamba Biblia iseme tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zivutwe, zivutwe. Mtubu. That's the only way. Repent. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Repent, my friend. My friend, repent your sin. It's the good time for you to repent. Now, not tomorrow. Either you are listening to this video now, you should repent. You should start doing it right now. Wako wapi wale Wakristo ambao wakisikia neno la Bwana linawagusa mpaka wanalia na wanatubu dhambi zao kwa uchungu? Sio ile kutubu ya juu juu, hapana. Repent your sin, my friend. Ona what you have done, what is wrong against God. Nyinyi mmezoea injili tu ya utaenda Ulaya, utapata milioni, utaolewa, utasafiri. No, that gospel is from the devil. Yesu hakuhubiri hivyo. Jesus did not preach it that way. Ya kwamba utaenda Ulaya utapata pesa. No, the only thing that Jesus has preached is you to repent. Na kutubu manake ni kutubu manake kugeuka. Ulikuwa unaenda hivi, sasa unageuka unaanza enda hivi. Ndio kutubu. Ulikuwa unaiba, sasa unageuka hauibi tena. Amen. Repent. Yani badili njia zako mbaya in another way. Usimwishie shetani tena. Na katika kurepent kuna ile wanaita kukiri. Kuna kutubu na kukiri. Kukiri ndo kule kuongea na acha Bwana unisamehe, sitafanya tena. Baadaye una repent, unageuka. Unakiri, yani unasema Mungu sitaifanya tena, nisamehe, alafu unageuka. Unaanza kwenda katika njia nyingine. Unaacha njia zako mbaya. Kwa nini hutaki kutubu? Kwa nini hutaki kutubu? My friend, tubu. Amen. Tubu. Tusome hapa katika Mambo ya Walawi. Hallelujah. My God, my God, my God. Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari wake wa 14. Sikiliza kisi Biblia inasema hapa. Hey, napenda sana hii verse mimi. Sikiliza hapa. Hii verse ni nzuri sana. Tena sana. Sijawahi kuona verse nzuri kama hii. Inasema hivi: na katika hayo atasongeza kimoja kati ya kila toleo. Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati. Hapa niko kwenye Mambo ya Walawi, nataka niende kwenye Mambo ya Nyakati. Hii vesi ni nzuri sana. Mambo ya Nyakati wa pili vesi ya 7 na mstari wake wa 14. Nataka kusikiliza hii vesi kwa makini, napenda sana hii vesi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. My God, my Lord, my Jesus. Let me repeat again this verse. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, uliitwa kwa jina la nani wewe? Si ni jina la Bwana Yesu Kristo? Okay. Watajinyenyekesha. Jinyenyekeze ndugu yangu, na kuomba na kunitafuta uso. Mungu anatafutwaga uso. Tafuta uso wa Mungu. Go in prayer. Do fasting. Wakristo wa leo hawajui tena kutafuta uso wa Mungu. All what you need is that to dance in the church. Bas, umebaki hivyo tu. You just know how to dance, to dance, to play the keyboard. No, go on your knees. Go in fasting. Fast for 3 days. Hey, yani ile kavu kavu for 3 days.
Alafu utaona gisi makuu ambayo Mungu atafanya. My God, my Lord. Na kuziacha njia zao mbaya, kuacha njia mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi zao. This is the Lord speaking here. This is God himself speaking. Oh. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. My friend, this is God himself speaking to you. It's time for you kuacha njia zako mbaya. It's time for you to know that God is looking for you. You should stop doing what you're doing now, what is wrong. Because one day, one time, utatoka katika dunia hii. You will leave this world. You are not the first to be on earth, my friend. We are not the first to be on earth. Amen, amen. Sisi si wa kwanza. Wengine walikuwekwa hapa kabla sisi hatujawa. Na wameshaondoka. And you also, you will go. It's time for you to repent. Repent. I'm calling you on repenting. Repent your sin, my brother. Repent your sin, my mother. Repent your sin, my friend. Repent your sin, my son. That's the only way you can please God. It's by repenting your sin. Repent today, not tomorrow. I'm asking you to repent it today. Now. This is a time to repent. Can you say amen? Unaweza sema amina kwa hiyo. Hey, tuongeze kidogo hapa katika Methali. Hallelujah, I'm feeling good now. I start feeling good now. I start feeling the anointing of God. Methali 28. Listen here very carefully. Methali 28 na mstari wake wa 13. The Bible says, Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hey, kwa nini unaficha dhambi? Kuna watu wanaficha mambo mengine, wanasema no, this one I can't speak it to anyone. Nilikuwa naongea na binti mmoja, alikuwa anasema ya kwamba eti hii dhambi nitaiongea siku tu nataka kufa, nimekuwa kitandani hivi hoi hoi, ndo nitatubu hii. Nikamwambia mama yangu, nani alikwambia kwamba utapata hata siku ya kuongea wakati unakufa? Mama yangu, na unajua kuna wangapi wanafariki majini? Unajua kuna wangapi wanafariki hospitalini na hawana nguvu za kuongea? Don't say that. Repent today. Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hatafanikiwa. As long as unaficha dhambi zako, huwezi fanikiwa kamwe. Bali yeye aziungamaye na kuziacha. Haleluya. Kuungama ni kuacha. Ndio nilisema tangu mwanzo. Kuungama ni kuacha. Aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Ungama wewe upate rehema. God is here. He still loves you. God is here to hear you. He is here for you. He died for you. Yesu kama alikuja kufa msalabani, it's just because of you. Akafa kifo cha aibu. Do you know how God died on the cross? He was naked. Kale kakitambaa ambako tunaonaga pale kwenye picha. No, that's not true. Jesus was naked on the cross. And he accepted to die like that because of you. Why don't you repent? Kwa nini tena unazidi kufanya dhambi? You still bringing him back. You're still bringing God on the cross. And this is where shocked the heart of our Lord. Akitazama makubwa aliyofanya kwa ajili yetu. Akitazama alivyotemewa mate. Akitazama alivyodharauliwa. Akitazama alivyobebeshwa msalaba. Akitazama alivyochomwa mkuki pale msalabani just because of you. But you don't repent. You can't repent. My friend, your judgment will be very harsh. You still have a good time today. As long as you hear this video, you hear this voice, you see this video, you are already condemned. If you don't repent, you are condemned already. Because this will stand on the judgment day. This video will be played on the judgment day. And they will call you, didn't you see this video? Why didn't you repent? This video will be used for judging you. Repent. Nothing else. You can't go nowhere. Just repent. Sema amen. Hallelujah. My God, my God, my God. Katika kitabu cha Mathayo 4:17 Biblia inasema hivi. Mathayo 4:17 inaongea hivi. Nataka usikilize hapa vizuri kwa makini sana. Inaongea hivi. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni. This is the gospel of Jesus Christ himself.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni. Ufalme wa mbinguni umekaribia, my friend. Jesus is about to come. Repent. I'm calling you on repentance. Repent. If you don't repent now, you will go to hell. Acha mabaya unayoyafanya, acha dhambi unazozifanya, acha uzinzi unaoufanya. Uzinzi utakupeleka kuzimu. Acha masturbation unayofanya. Stop doing masturbation. It's not good. It's a sin against our God. Kuna wanaume wengi sana wanafanya masturbation. Wanawake wengi sana wanafanya masturbation. That is not good. You have to take a decision. You can't keep on doing that, my friend. Unasikia mama yangu? Stop doing masturbation and repent. Stop fighting with your friends, your brothers, your pastors. Why do you keep on fighting with people? Why? For having what? Ukristo ni wako binafsi. Read the word of God. Believe the word of God. Live good with other people. Why are you fighting with people? Why? How do you have time to fight with others? Because of money? Because of titles in the church? My friend, this is why I prefer people to call me just Langi. Mr. Langi, that's all. Amen. This is why I put even on my account. I don't put any title there. I don't put Pastor Langi. No. I don't put Evangelist Langi. No. I don't put Apostle Langi. No. I just put my name, Langi. Full stop. Why are you fighting because of title? Titles of this world? Utaishia nazo wapi hizo title? Zitakupeleka wapi title? Unakuta watu kanisani wanabebana just because of title. Stop doing that. Amen. I say stop doing that. It's time for you to repent. Hallelujah. Tunasoma katika kitabu cha Luka 13. Luka sura yake ya 13 na mstari wake wa 3. Biblia inasema hivi: nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. If you don't repent, my friend, my brother, if you don't repent, utaangamia. Utapata shida. If you don't repent, utapata shida. This is true what I'm telling you. This is a message from God. You may accept it or no. You may believe it or no. But I'm telling you, my friend, that I've been sent from heaven to tell you this. I've been sent from God to give you this message. Either you accept it or no, but it's a true message from heaven. Repent. Repent. This is a time for you to repent. This is a time for you to go on your knees, to talk to God, speak to Him. Tell Him everything that you have gone through. God is able to solve you. God is able to save you. He's able to bring you out from that problem. He's able to do that. Hallelujah. Oh, hallelujah. Umeshindwa sehemu gani? Wapi ambapo kumekushinda kabisa kabisa? Amen, amen. Hallelujah. Maisha mabaya, huna chakula, ndo hapo ambapo umeshindwa. My God, my God, my God. Matatizo yako ni gani? Tatizo lako ni mme wako anakusumbua, anakuuzi sana. Tatizo lako ni mke wako anakusumbua sana, amekuingiza katika mambo mengi, au ni watoto wako? My God, my God. Au hujapata mtoto? Au tatizo lako ni nini haswa ambalo limekuingiza katika majaribu mengi, ambalo limekufanya uende pabaya mpaka unasema kama nitaenda kuzimu ni kwa sababu ya hili? Ni nini haswa hicho kinachokuuzi? Ni kazi? Sababu huna kazi? Haleluya. Au ugumu wa maisha? My friends, I have good news for you. Nina habari njema kwako. Amen, amen. Kuna mwanaume mmoja tu ambaye alisema tumpelekee matatizo yote. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Mathayo hapa, mimi pamoja na nyinyi. Mathayo sura yake ya 11 na tunasoma kwenye mstari wake wa 28. Sikiliza alivyosema Yesu mwenyewe hapa. Naam. Mathayo hayo mstari wa 28. Yesu, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Haya mambo mazito Yesu amefunulia wewe mtoto mchanga. Hapo ni 25. Sikia sasa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Jesus is calling you. That even if you have good problems, I don't know which kind of problem you have. I don't care what it is. Hallelujah. Wachawi wanakusumbua, una matatizo gani? There is one, only one who can save you.
Ni magonjwa yanakusumbua? We have one man who heal all the sick. His name is Jesus Christ of Nazareth. No anyone can heal except Jesus Christ. The devil cannot heal, I'm telling you the truth. What the devil can do is to imitate and to do fake things. All what you know is just to fake, but he cannot heal. We have only one healer. His name is Jesus Christ of Nazareth. I'm calling you today, my friend, that man is able. He's able to heal you. Hallelujah. He's able to bring you out of that sickness. He's able to solve out all your problems. Everything that you are going through, Jesus is able to sort it out. I invite you today to bring him everything that you have, all problems that you are going through. Hallelujah, hallelujah. Hii ndio maana anaitwa Jehovah Sabaoth. Mungu wa majeshi. He is the biggest soldier who is always together with us. And this man, he gives us a promise that he will never leave us forsaken. This is why I love Jesus, because he will never ever leave us forsaken. He is always together with us. Even if we go in trouble, Jesus is with us. Even if it's about good life, Jesus is with us. Even if you go into tomb, Jesus is with you everywhere. From your birth, from the womb of your mother, Jesus knows you. He is with you up to now. Ndio maana anaitwa Jehovah Shammah. My God, my God. The God who is present. Mimi napenda sana Mungu pale anapojitapa. When he's talking about himself. Let me tell you, ladies and gentlemen, wherever you are listening to me, I come to you today to introduce you the biggest man ever seen. His name is Jesus. Do you believe him? This man loves you. His name is Jesus. Umeona mara ngapi akiambia wanadamu kama yeye ni nani? Hai, hey, hebu tuende kidogo hapa katika kitabu cha Ufunuo. Hey, I love this man. I love this man. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili, usikie jinsi gani Yesu mwenyewe anavyosema kama yeye ni nani. Sikia hapa, Ufunuo sura ya pili mstari wa pili anasema hivi. Sura ya pili mstari wa kwanza. Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Wow, that is Jesus speaking. Sikiliza hapa, sura ya 8. Huu Ufunuo tu sura ya pili, mstari wake wa 8 inasema hivi: haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Yesu akianza kujitapa, akianza kuonyesha watu kama yeye ni nani. Hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 12. Hayo ndiyo anenaye yeye aliye na huyo upanga mkali wenye makali kuwili. Jesus, how can you love this man? Mstari wa 18. Hayo ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa. My friend, this man of Galilee, how can't you love him? Sikiliza sasa hapa. Hey, hey, hey. Ujumbe kwa kanisa la Sardi. Hey, Ufunuo sura ya 3. Come on man, open with me. Sura yake ya kwanza. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako. Sikia hapa kwenye ujumbe wa Philadelphia anasema hayo ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Jesus Christ. His name is God. His name is Jesus Christ. Elohim. That told you, hiyo ndo maana anaitwa Jehovah Roi. My God. Hallelujah. Jehovah Roi, Bwana ndiye mchungaji wangu. And he always take care of me. Sio tu Jehovah Roi tu, akaitwa tena Jehovah Rafa. Bwana anayeponya. Yeah, this is the only man. Jehovah Nisi. Bwana ndiye ngao langu. Jehovah Nisi. Bwana ndiye ngao langu. Jehovah Kadesh. Umewahi kusikia hiyo? Jehovah Kadesh. Bwana anayetakasa na kukufanya utakasike. Jehovah Kadesh. Jehovah Jireh. Bwana anayejibu. My God, my God. Jehovah Tsidkenu. Bwana ndiye haki yetu. Jehovah Shalom. Yeye ndiye amani yetu. All those are just his name. This man is able to save you because he has saved me already. I'm telling you the truth. Bring all your problems to him. Just talk to him. Speak to him truly. Amen. Go in him to your knees and talk to him and tell him what you are going through, because you don't want to miss heaven.
Usikose mbingu just because of that. No, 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 no. Don't miss heaven because of any reason. Jesus is calling you. It's time for you to repent. Believe in God. Put all your faith in him. He is able and he is Lord. Amen, amen. Majina yake ni mengi sana ya kuonyesha ukuu na utukufu wake. Anaitwa Yahweh, anaitwa Elohim, anaitwa El Shaddai. Anaitwa tena Adonai. Huyu Mungu ni muweza wa yote. Yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Na hivyo tunavyoona hapa, hii yote milima nayo kuonyesha hapa kwenye hii video, yeye ndiye aliyeumba. Myself who is talking here, it's him who created all that. So he is able to save you. Kama alimpatia Sara mtoto baada ya miaka mingi, vipi sasa wewe? Amen. Kama alifufua Lazaro aliyekuwa amekufa muda wa siku 4, vipi sasa wewe? Sema amen. Kama Yesu alitoa mtu aliyekuwa mfungwa na kumfanya kuwa waziri mkuu na kutawala mali yote ya Misri, vipi sasa wewe ukose chakula? Daudi anasema hivi, nilikuwa kijana na sasa nimezeeka, sijawahi kamwe kuona mtakatifu wa Mungu akikosa mkate wala watoto wake wakiwa homba homba. This God is here. Just repent. Go to him. You will find everything in Jesus. Ndani yake kuna uzima wa milele. Ndani yake kuna yote katika yote. My friend, my brother, my sister, do you accept to repent today? Unakubali kutubu dhambi zako leo? Ikiwa uliiba cha mtu, mtafutie kitu chake, mrudishie na mwambie akusamehe. Ikiwa huwezi kukipata tena, angalau nenda ukamuone, mwambie my friend, niliiba mali yako, naomba unisamehe. Kutubu ni wewe na mtu uliyekosea, nyinyi wawili. You don't need a pastor there. Just go yourself. Kama ulitukana mtu, go to him, look for him, phone him. Kama ameshafariki, just go on your knees. Ambia Mungu, nilitukana mtu fulani, Baba, naomba unisamehe. Amen, amen. Kama uliibia Mungu cha kumi, go on your knees. Speak to God. Hiyo ndio maana pazia lilipasuka siku ile alipokufa kwenye msalaba. Pazia lililokuwa limetenganisha patakatifu na patakatifu patakatifu katika hekalu la Sulemani likapasuka vipande viwili. Kwa nini lilipasuka? Ni kwa sababu wewe uwe na uhuru wa kuingia mwenyewe patakatifu pa patakatifu na kuongea na Mungu. You don't need a pastor. You don't need anyone no more. You just have to go yourself and speak to God. He's ready to hear you. In this matter, in this issue of repentance, do it yourself. Hallelujah, hallelujah. I'm feeling good now. I'm feeling the presence of God here now. I'm feeling the power of my God. It's among with us. Among with you is listening to me now. Kama ni uzinzi ulioufanya dhidi ya mke wako, amen, ita mke wako, muombe mke wako msamaha. Dhidi ya mme wako, ita mme wako, omba mme wako msamaha. It's time to repent. Kama unajua katika ndoa yenu kuna mtoto ambaye sio mtoto wa huyo mme wako, ita mme wako, mwambie ukweli. This is time to repent. It's time to repair everything. Bwana wetu anataka kuja. Mungu wetu anataka kuja. Yuko karibu nao. He's about to come to take his church. Repent. No, no otherwise. No any other means. It's just to repent, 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 repent. Only that. No any other message today. My message today is just to tell you to repent. Nothing else. Nothing else. I'm not coming here to tell you you will be a billionaire or what. No, no, no. I don't come here to tell you you will be a billionaire. No, my message is not that. My message is you to repent. Prepare your soul. Your father, your king is about to come to take the bride. Amen. I don't want you to miss in that rapture. I don't want you to miss in that rapture. We want to go all of us together. I want to go with you also. My brother, my sister, repent. It's time to repent. It's time to repent. It's time to repent. Uliiba cha mtu, tafuta huyo mtu, tengeneza na yeye. This is the time to repent. No more time again. This is time to repent, my friend. This is time to repent, my brother. This is time to repent. Unafungwa katika vifungo vya wachawi, repent, go on your knees. Mungu anakufungua. Repent, no otherwise, no any other message, no any other word to speak today. I just call you to repent. Only that, repent. Amen. Go on your knees now. I want to pray for you. I want to pray for you.
Naona kualika upige magoti mahali ulipo, ukapige magoti hapo hapo ulipo. I want to pray for you. The time you are on your knees, keep on talking to God. Cry to God. Speak to Him that God is here to hear you. He is ready to hear you. Anataka aone uchungu katika nafsi yako, aone uchungu katika nafsi yako. That is all what God wants to see. To see how serious you are in what you are doing. Haleluya, haleluya. Usilie tu sababu ya kulia, hapana, lakini lia kwa ajili ya uchungu wa dhambi, lia kwa ajili ya mabaya uliyoyafanya, ukiambia Mungu, naomba unisamehe. And God loves that. He loves that. He loves that. He loves to see you repenting. My God. I want to pray for you now. Lord, in the name of Jesus Christ of Nazareth. My brother here, my sister just came to you and he just repent everything bad that he has done. My Father, my God, my prayer today is that you may forgive him. Forgive him, O Lord, in everything bad that he has done and that he has repented himself. He accepted today to give you all his life. He wants you to reign, and I call upon the power of Holy Ghost now to take the place in his soul, in his heart, and in his spirit. Let him now be filled by the power of Holy Ghost. Let him now be filled by the anointing of Jesus Christ. As I'm praying here now, oh God, I call upon your power to come upon him. I call upon your anointing to come upon him in the name of Jesus Christ of Nazareth. Umsamehe e Bwana kwa lolote lile amekubali, kwa lolote lile anajua kabisa ametenda mbaya na amelitubu na amelikiri, na ukampe ujasiri mkubwa zaidi wa kutokurudilia hayo tena, katika jina la Yesu Kristo we pray and we believe. Amen. Shalom, my brother. May God bless you. I believe from today you start a new life. May the peace of God be with you. Shalom and goodbye.